Hawakumuelewa, walidhani amesema
Lazaro amelala usingizi. Yesu akawaambia wazi, Lazaro amekufa, amekufa rafiki yetu Lazaro.
Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu asingekufa.
Siku ya kwanza tumekusubiri, siku ya pili tumekusubiri, siku ya tatu tumekusubiri, nayo hukutokea.
Leo ni siku ya nne umekuja,
ndugu yetu hawezi kuishi tena. Kwanza ananuka, tena ameoza kabisa. Umechelewa Yesu, Lazaro hawezi kuishi. Yesu akamwambia, kaka yako hatakuwa hai tena. Martha akamjibu Yesu, najua atakuwa hai tena wakati wa ufufuo,
siku ile ya mwisho, sio leo.
Yesu akawaambia, mimi ndiye ufufuo na uzima, mtu akiniamini mimi hata akifa ataishi, na yeyote anayeishi akiwa ananiamini mimi hatakufa kamwe. Watu wote wakakusanyika pale kwenye kaburi alimozikwa Lazaro, wakiwa na huzuni kubwa. Ndipo Yesu akasema, liondoeni jiwe hilo lililofunika kaburi. Yesu akawaambia, mimi ndiye ufufuo na uzima, mtu akiniamini mimi hata akifa ataishi, na yeyote anayeishi akiwa ananiamini mimi hatakufa kamwe. Watu wote wakakusanyika pale kwenye kaburi alimozikwa Lazaro, wakiwa na huzuni kubwa. Ndipo Yesu akasema, liondoeni jiwe hilo lililofunika kaburi. Jiwe liliviringishwa likaondolewa. Yesu akamwomba Baba yake, akamshukuru Mungu, kisha kwa sauti kuu akaita Lazaro, toka nje.
Maana mauti haina nafasi kwako, wala magonjwa tena.